Sahii ni mtoto wangu. Nikijua penye mtoto wangu ako, at least nitakuwa na amani. Unaona? Hizo zingine sahii hata hazimatter. Kaa ni pesa alishakula juu. Hizo hazimatter sahii, kenye inamatter sahii ni mtoto wangu. Yeah.
Okay, Moha.
So hello, hello my world people, it's your boy again Moha, na hii ni Moha Classic TV. Na kuna jambo moja niliambiwa na one or two of the people, kaniambia for now Moha, you're not a boy, you are a man. Yeah, I'm a man. So today I'm here. As you can see me, niko na one of the intelligent people in the world, in my country. The hapa hivi country yangu niko na Mark na niko na Sabina Joy. Na niliona hii story ilinikalia sana ngumu ngumu sana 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 sana, cause nikipeleka huyu msee anaitwa Kelvin pale hivi kwa mapolisi ni kama anatoka kwa na connection, so nikaona it's good ni involve one or two people waweze kunishika mkono pale hivi tukiendelea. Yeah, so guys, hiyo ndo kitu na kiini kimefanya niite my brother here. Anajulikana kama True K TV kwa wenye hawamjui pale hivi, ama Director J. So thank you for coming bro, I do appreciate you a lot. Yeah, acha nikupe tu hii fursa utusalimie na utuambie majina, alafu tuendelee kama kawaida.
Kumbe unaweza introduce mtu.
Yeah, I do.
Yes, sasa ndaambia ndageuka hii side.
Yeah.
Habari. Yes, I think mtu ni hii itakuwa sawa.
Yeah.
Unanijua?
Nakujua YouTube huko na wewe.
YouTube. Okay. Nimeona hiyo story yako na si mara ya kwanza Moha kuniambia saa hii. I think ameniambia kuna time walienda na wewe mkiwa wawili akalia sana. Nilikuwa naona hiyo yote na by the way I'm sorry for what you're going through. But I think hii mambo imefika mwisho. What's your name again?
Sabina Joy.
Sabina Joy. Okay. And here niko na gentleman.
Yeah.
Yeah. Mimi ndo Truke. Wanakuitanga nani tena?
Wanaitaga Mark, Hamak.
Oh, Mark.
Yeah.
Okay, that's good. Na by the way, nilipenda vile niliona unasimama na your sister. Hiyo ni kitu mzuri sana. Ila tu ningetaka kujua hii maneno kutoka kwenu direct kwa mdomo mseme like wewe ni kama umejua hii story tu juzi, si ndio?
Nimejua hiyo story juzi tu.
Okay. So mtu mwenye anaweza nielezea vizuri si either Moha ama Sabina.
Yeah.
Sorry, acha niweke hii flight mode.
No problem.
Naekanga kwangu hivyo sije ukaniuliza mbona kwako sisikiangi ikilia.
Oh, ni kweli, yeah.
Yes, yes.
Yeah.
Moha, maybe you can tell me 1 2 3.
Yeah. Let me brief you.
Okay.
Unajua unaweza kuwa hujui kwenye nilitana na Sabina Joy. Sabina Joy amekuwa my loyal fan. Alikuwa anafanya kazi all the way to Saudi Arabia. Saudi Arabia ama ni Saudi Arabia. Alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia kwa hizo masiku. So akanipigia simu hadi hakuwa anakuja tufanye nini couple ya test. Alikuwa anaenda tu nyumbani aende angalie watoto na bwanake. Kwenda akapata bwanake na mtoto walitoka, walihama, wakatoka huko walikuwa. Akiwapigia simu achukui. So she used to send. Alikuwa anatuma pesa ngapi?
Okay, every month sikuwa natuma same amount. Utapata this month nitume certain amount, like maybe 25, next month hiyo 20, yani kila month na yeah.
Hivyo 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 hivyo. So walikuwa na kitu inaitwa fixed account wakiwa wawili. Aliniambia hivyo. So kukuja akakosa place ya kwenda kulala, hana place ya kulala. Na akanipigia simu akaniambia please help me to track hawa watu tujue wako wapi, ndio mimi nini nipate nini place ya kukaa. Juu vitu zake zote alikuwa ameacha Kenya. Mi nikaona kwanza nikaignore, juu sijui ni nani ananipigia simu. Kwanza nikaignore, nikaenda kushoot kwa hivyo doni. Akakaa stage kutoka saa 11 hadi saa 3 ya usiku. Hadi saa 3 ya usiku. Sasa saa 3 ndo hadi mimi nishasahau hadi kama kuna place kwa naenda ndo ananipigia simu. Moha please, analia ile serious analia. Moha uko wapi please just come unisaidie. Unisaidie. Nika feel your pain. Nikaambia one of the directors, nilikuwa nafanya kazi na director nani? Director anaitwa aje? Kanaitangwa aje? Nilikwambia kanaitwa Joshua. Yeah, Joshua.
Joshua hakuwa around, so hiyo masaa niko peke yangu. Akapanda nduthi tukapatana huko hivyo juu. Tukaenda all the way to, unaona kuna place kumeandikwa JKIA huko hivyo. Sasa yeye alikuwa anarudi airport ndani. Juu alikuja akaenda kwa beshte yake, so alikuwa anarudi kwa beshte yake. Nikakuja nikapatana naye pale hivi. Tukapiga story, akanielezea, nikasikia wa huyu amepitia kweli kweli. So I had to take the girl tukuja hapa hivi. Na hapo ndo mwisho mimi nimefikia kujua na kujua Sabina Joy. So kukuja ndo sasa nikaanza kufuatilia sasa bwanake anaweza kuwa wapi, bwanake anaweza kuwa wapi, naeka WhatsApp status, natafuta kila kona. Yeah, nikampata ako just around the place. Kwanza nikampata Utawala, tukaenda kuongea Utawala, tukakimbizwa kutoka Utawala, tukatoka huko hivyo. Haya, akama Utawala akaenda the far end huko hivyo juu. Sasa tukaenda tukaongea na yeye, hakuwa kutusikiza totally. Haya, kukosa nikampeleka kwa OCS akashikwa. Kushikwa hadi hatukujamaliza hata hajamaliza juu hadi sikuwa nimeapply for a while for 8 days. Nikapata ndo huyu huku hivi nje. Sasa nikauliza naweza fanya aje, ndo brother yake sasa akakuja tukaenda, uliona venye tulifanyiwa juzi.
Okay, ni sawa kunielezea.
Yeah.
Aha, nataka tu kwanza hapo kwa OCS umesema alienda akashikwa. Before ashikwe, reason ya kushikwa exactly ilikuwa ni gani?
Tulikuwa tunataka atuonyeshe tu reason ya kushikwa kwanza ni kufukuza bibi akiwa amemchapa. Kitu ya kwanza ilikuwanga hiyo. Juu alichapa ule bibi mwenye ule wake, acha ule wake akamchapa ile serious.
Okay.
Hadi akatoka akaenda kwao.
So kando na huyu, kwa sababu umesema kuna bwana, sijaelewa hii story kabisa, kwa sababu pia mimi I hope unani understand.
Yeah, I understand, yeah.
Nimekuwa busy pale na pale.
Yeah.
So kuna bibi mwingine kando na huyu?
Yeah, kuna bibi mwingine kando na huyu. Anaitwa Eunice. Ni Eunice. Anaitwa Eunice.
Okay.
Yeah, anaitwa Eunice.
Huyu naye ako wapi sasa?
Eunice aliyefukuzwa. Sijui ako ushago ama ako wapi. Mimi tumeongea juzi akilia akiniambia no Moha. Aki ningejua singefanya, singefanyagi, sikuwa najua kama mtoto. Nikamuuliza mtoto wako wapi, hataki kuniambia mtoto kwenye yako. Unaona? Ananiambia tu mtoto kwa bwana, mtoto kwa bwana.
Okay, wacha niulize Sabina, before uende Dubai ama Qatar, sorry, Saudi, uliacha kuwa na mtoto. Mtoto ulimwacha kama akiwa na miaka ngapi ama miezi ngapi ama yakitoshana aje?
Nilimwacha akiwa na 2 years.
Iko na 2 years. Sahii ama that means anafaa kuwa
Eh, so nikakaa huko 2 years, sahii anafaa kuwa 4.
okay. According to your husband, anasema mtoto ako wapi?
Alisema alipeleka mtoto kwa mamake ushago.
Alisema hivyo.
Eh, kwao.
So mtoto ako ushago.
So saa venye tulirudi huko the other day alisema mtoto alikufa. So mi nashangaa mtoto anakufa aje na ameishi kusema mtoto ako kwao. Eh, so hata hatujui kaa ni kweli bado.
Okay, I know maybe I might not be understanding the story, but your people wana understand.
Yeah. Yeah.
Na maybe wanaweza kuwa like wanaboeka, huu msee anaulizia maswali nini.
Ni kweli.
But one thing naweza sema, kuna ile kitu umeniitia na lazima tuifanye, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Mi nimeambia Karao tutafika hapa na Karao nimeita, si unajua si mchezo, si Karao noma, ni DCI. Huo ni kuchunguza na kujua mahali yako.
Thank you.
So far so good now. Unajua mahali huyu msee yako.
Yeah, wanashindanga kwa pool, wako na pool iko the far end up there, wako na like let's say like 4 kilometers tufike hapo hivyo. Kwa nduthi unaweza fika kwa haraka, kama kwa gari unaweza fika kwa haraka. Na kama ni makarao waingie tu paf juu tukijaribu kusleki wanaweza kimbia wae.
And how sure you right now hajahepa ama ako pale pale?
Sio ni job yao, so kuhepa ni ngumu sana. Lazima sama client wakuwe hapo hivyo.
According to them, do they feel guilty? Like wali
No, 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 no.
No, no.
No, no. Kama kuna watu wa feeling guilty, oh, sijawahi ona watu wako heartless hiyo design. Mtu hadi unamwambia kesho nakuja na makarao, nakwambia kuja na wote. Enda uchukue garrison yote, kuja na hizo maroli zote ukam. So sidhani.
Bro, nimeona hapo umesema no, nikakumbuka nimekuweka nje sana. Nimeona tu kidogo pale kwa mtandao tu uki advise your sister. Tell me more about you and your sister and about this story.
So, as I said, my name is Mark. I forgot to tell you. Nice to meet you. I'm a fan bado.
Nice.
And then, mi ni fan wako, nakuonanga.
Shukran.
And then, so mi nilikuwa, huyu ni sister yangu, nilikuwa, hii story nilipataje? Nilipata nilikuwa exam room. Vile niliambia tu Moha, nilikuwa exam room, nimemaliza tu kufanya exam, nikasema acha ni scroll down my phone, niangalie angalie ma 1 2 2 anything to yenye tu yenye naweza enjoy. Nikaona si huyu dem anakaa familiar.
So ni sister yangu, nikaona akona story na gonia mtoi, unaona? So that's when I decided to call her. Nikapiganga home madhe, we come from a single parent. Yes, uh-huh. Our mom, we love her so much. And then mi sasa ndo nikapata namba yake, nikachukua nikampigia, kumpigia, tukaongea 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 tukaongea. Juu namba nilikuwa nayo kitambo. Sidhani, sijui hadi kama ilikuwa inafanya ama sijui vile kuliendanga at that time, because mi nilienda chuo, yeye akaenda tena Saudi, unaona? Na hatujakuwa tukicommunicate. That's one thing yenye nimenote na nimekaa chini yenye nikaangalia yenyewe hufai kukaa sana kama hujaongea na familia.
Reason ya kutoongea kama ilikuwa ni university na yeye ni gani? Kwa sababu kule wako na simu, kama alikuwa anaweza ongea na mume wake na hawezi ongea na wewe, was there any difference between wewe na yeye?
So mi naweza sema, si unajua tu watu wakigrow pale hivyo, watoto pia wakigrow, mi nimegrow, nimemaliza shule, pia yako hapo hivyo, so zile tu minor disagreements tu za home hapo hivyo tu, so unajua tu tuko na mom, so tukikosana ni sisi, kama mama interfere, so tunakosana, unaona eh? So tulikuwa tuna ka minor disagreement tukale tukafarm, but yeah, tulikuwa tuna keep in touch, si ati hatukuwa tuliongeaga like two times in a span of two to three times in a span of the 4 years that she said, because sikuwa najua anything about the child. I never knew anything about the child. Ndo niliona hapo kwa internet nikasema, acha nitafutane na hapa hivi. Tukaenda kwa hao watu hapo hivyo, bro, hawa watu wako heartless. As a man, najua uko na familia, eh? And pia kuna vitu mtoto anafaa acherishiwe. Hiyo ni gold. Unaona? Hizo ni blessings mazee. Alafu saa mtu design ana deliver something, unafaa deliver ikuwe comforting to the person receiving the message. Sio to deliver and then ikuwe like hapana, hapana, eh?
Okay.
Mbona unasema hivyo? Wale wasee niliona delivery yao si poa, si poa, si poa.
Okay.
Na nimebambika sana, mi nataka to take action.
Yes.
Nimeona pia umekuja mahali kuita, naona mnashikana mnashikana vizuri. Nimesikia hapa, nimesikia umesema tutashughulika vile tutajua vile kuna karao watakuja.
Si karao watakuja, makarao watakam. So ile kitu iko, ningetaka kujua, hata unajua karao akikam, sasa anakuja juu yangu, maybe anaweza kosa hata kuuliza maswali mingi. Sababu mimi nitakuwa nimemwambia kuna criminal amefanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So akikuja, kitu ya kwanza una claim ni mtoto, kitu kingine kuchapwa kwa mke huyo mwingine. Aya, umesema akishikwa anaachiliwa.
Yeah, akishikwa anaachiliwa.
Apelekwe kotini ama mfuatilii kesi yenyewe?
Hakufuatiliwa. So alishikwa tu akaachiliwa. Mimi sijui nini iliendelea. Juu mimi siko involved. Nilienda Vihiga. So kutoka Vihiga napata ashaachiliwa. So sijui nini ili happen.
Okay, Sabina, I'm sorry by the way, na usilie. Saizi tunatoka hapa leo leo tunaenda huko. Sawa? So kitu ningetaka kujua kutoka kwako, Sabina. Sawa, ni nini unataka sana wewe?
Mi kenye nataka sahii ni mtoto wangu. Nikijua penye mtoto wangu ako, at least nitakuwa na amani. Unaona? Hizo zingine sahii hata hazimatter. Kaa ni pesa alishakula juu. Hizo hazimatter sahii, kenye inamatter sahii ni mtoto wangu. Yeah.
Okay, Moha, what do you have to say? Wewe ndio umeniita hapa?
Yeah, it's so heartbreaking.
Yeah.
It's so painful. Imenipitisha through, I can say, imenipitisha kwa wakati mgumu zaidi. Ukiona hadi mimi nikikutafuta kwa moyo mwepesi, hiyo design imenipitisha mangumu kweli. Juu nikijaribu hii njia ni kama sipenyi. Nikijaribu hii side ingine ni kama sipenyi. Alafu anakaa ni kama amenikalia sana. Hakuna kitu naweza fanya, unaona? Na it's not good at all.
Yeah.
Na nataka tu watu wa huyu demu apate justice. Huyu demu apate mtoi wake. Kama mtoi hayuko, nionyeshe mtoi alizikwa wapi. Kama unaona, asikuwe anadanganya juu the first time alisema huyu mtoto ako na ako kwa mamake. Alafu sasa second time ndo huyu bro venye alikam anakuja anasema aje mtoi alizikwa na alizikwa Lang'ata. Tunauliza alizikwa Lang'ata kwa nini? Anasema juu ya pesa. Kwa hii Lang'ata si hadi Lang'ata mtu ulipia?
Ah, na kitu ingine niulize,
Eh, for real.
Okay, alizikwa Lang'ata, si ndio?
Yeah.
Mara ya kwanza alisema mtoto wako ako na mamake.
Ni mtu ako na mamake. Yeah.
Of which ni mamake ni mwenye alifukuzwa.
Yeah.
Akisema hiyo ilikuwa recorded.
Ilikuwa recorded.
Okay, so you have the clip.
Yeah, I have the record.
Na hiyo ingine uko nayo pia yake akinini.
Yeah.
So according to wewe uko na enough evidence huyu mtu anafaa kuwa ndani.
Hata si enough, niko na enough evidence. Ushaona, niko na kila kitu yani. Mi hadi nimeandika mapepa, I can just show you.
Sabina, transactions za hii pesa yenye umekuwa ukimtumia uko nazo
Nimeandika everything.
Eh, niko nazo kwa simu.
zote? So okay, what happened vile ulikuwa unamtumia, ulikuja kurealize hizi vitu zingine? Okay, ameniambia kuanzia airport mahali alikuchukua. Unaweza nielezea kidogo vile ili happen, ulikuwa unamtumia ukamtumia mpaka mahali uliacha kumtumia?
Nilimtumia hadi last minute juu mi sikuwa najua anything.
So ukikuja, that means haukuwa hata na saving yoyote hata ya kufanya anything.
Okay, nilikuwa natuma mostly kwa nilikuwa namtumia aeke kwa junior account ya mtoto.
Junior account.
Ya, yeah.
So si fixed.
Okay. Kuna hiyo junior account kwanza, hiyo ilikuwa ya mtoto separately. Alafu sasa kuna ya upkeep yao yenye walikuwa wanatumia hivyo hivyo. Sasa hizo zingine mi penye alikuwa anapeleka sijui.
Okay, you as a mom ukiwa kule, hakuwa anakutumia picha za mtoto vile anaendelea kugrow?
Mara za kwanza kwanza nilikuwa hadi na video call anakubali. So ilifika kuna hii point like 2 months tu ndo nikuje. Akaanza tu ku complicate issues, nikimpigia nataka kuona mtoto. Yani ananipeleka peleka tu hivi. Aniambii kitu straight. Sasa ina happen tu sijaona mtoto. Sasa mi niliamua kurudi nijue what is happening. Ndo maana sikuambia anyone nikirudi. Yeah, so mi nikarudi tu ndo nijijulie ni nini inafanyika.
Okay. Ni sawa sawa basi. Wacha tuone. Ulikuwa umeleta nini?
This is the nini, hizi tulikuwa hiyo siku nilimpelekanga, tuliandikanga hizi vitu, niliandikanga hizi vitu huko hivyo.
Okay.
Wakaandika the first page, the second page and the third. So I have the evidence about the guy.
Okay.
Venye alimfukuza ilikuwanga what time, venye huyu venye hii ni about venye alimfukuza, at what time alimfukuza, ilikuwanga saa 10:30. Alimfukuzanga with the kid as mtoto kadogo. So vitu kama hizo alikuwa na mwaccuse mtoto si wake. Haya, tukiingia hapa wanaongelelea about do ya Sabina Joy. Every month alikuwa anamtumia 25,000 na from 20 to 25,000 every month. Si ni sawa? Haya, na alichukua vitu zote Sabina Joy za nyumba. Haya, in page 4, hiyo ni page 4. Haya, anaelezea venye alitreat Sabina Joy vibaya, akamfukuza.
Tena.
Haya, hii ni 5. Na hii ni 1. Ni about the violence.
Na okay. Mimi unajua kitu imenishangaza hata kabla ya DCI.
Yeah.
Hata karao wa kawaida kama ameandika kitu kama hii ako na right ya kumshika.
Yeah, hakuna right ya kumshika.
Yes.
Si alishikwa, si hata kushikwa, alishikwa. So nikapata ashaachiliwa, nilikuwanga like what's not happening?
So according to wewe na vile umefuata hii kesi, do you think the guy bado ako na pesa?
The guy is broke.
Bro, ule mtu ukimwangalia unaweza angalia mtu anapata mshahara ya 20,000 in a month. Unaona, utaona kuna something.
Kuna some changes.
Eh, juu sa it's like alikuwa amemweka to that life. Ile life yenye unatakanga kuishi, pesa ikam, go slow. Unaona? Sasa nika alikuwa amemweka kwa hadi naona hadi huyo mtu ni kama ame lose pia yeye.
Na hiyo pool ni yao ama ni wameandikwa?
Mimi sijaelewa hapo, maybe so au kwambie.
According to
Hiyo pool wamewekeana wote wawili. Hiyo ndio Sabina Joy ni kama ndo inacheza hapo hivyo.
Okay.
Mi hiyo ndo isi kitu iliring kwa mind yangu, ni kama hiyo do ndo imeinvestiwa hapo hivyo.
Without kuongea vitu mingi, I think let me hear jamaa amefika wapi?
Yeah.
Shiki kidogo.
Okay, pole.
Sawa. Tufike mara moja hii story tumalize.
Yeah.
Tuende shughuli ingine.
Thank you.
Yes, tuende.
Kipruno, umefika wapi?
Yes. Ndio tunakuja hivyo.
Sawa sawa, harakisheni tafadhali.
Eh.
Haya.
Sasa najua.
Ehe. Acha hiyo ingine tutaongea nayo mingi.
Yeah.
I think your people just tell them hakuna kitu ingine ya kuongea.
Yeah.
Wacha waharakishe.
No problem.
Sawa.
Yeah.
Acha niwashtue.
Unaweza ongelesha?
Acha ingine niongee na watu. Ndio tunachat hapa, naona kuna message alikuwa amenitumia WhatsApp.
Sawa. Okay. Okay, thank you. So guys, thank you for being there. Juu ingekuwa nyinyi jamani.